ITV imeshuhudia malori ya Jeshi la Wananchi yakiwa yanapakia vifaa mbalimbali kutoka ndani ya ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, muda mfupi baada ya waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Angellah Kairuki kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema katika kundi hilo wanaoondoka ni waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, baadhi ya wakurugenzi, maafisa waandamizi na watumishi wengine ambao idadi yao ni 87.
Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imeweka ahadi kwamba hadi kufikia mwaka 2020 shughuli zote za serikali zitakuwa zimehamishiwa makao makuu ya serikali, ambapo wizara zote zitakuwa zimehamia mjini Dodoma. Ahadi hii ilitolewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Siku ya Mashujaa yaliyofanyika tarehe 25 Julai mwaka 2016. Aidha, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo na kuainisha utaratibu wa wizara na taasisi zote za serikali kuhamia makao makuu.
Baadhi ya wafanyakazi wamepongeza maamuzi ya uongozi wa juu ya ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa yamekuja wakati mwafaka baada ya lengo hilo kuwepo kwa miaka 50.
Ni kwamba tumechelewa, lakini sisi jitihada za wakuu wa wizara yetu, kwa maana waziri, katibu mkuu na watumishi wote kuamua kwamba kulipa kipaumbele limekuwa jambo zuri sana.
Kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo, kuanzia sasa masuala yote ya utumishi wa umma yanafanyika mkoani Dodoma isipokuwa masuala ya mishahara, uendelezaji wa rasilimali watu, ukuzaji wa maadili, anuwai za jamii, uchambuzi na ushauri na utendaji kazi na huduma za kiteknolojia ya habari na mawasiliano yataendelea kushughulikiwa katika ofisi ya Dar es Salaam kwa sasa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.